Alerte à Goma, la ville hautement stratégique encerclée par les terroristes du M23. Avant qu'on t'explique, aimez, partagez et abonne-toi. Goma.
Il y a eu meurtre, assassinat de la famille Sadiki, l'opérateur économique, grand pétrolier. Aujourd'hui, nous avons mis la main sur les assassins et co-assassins.
Ezalaki boye, nga nazalaki nauti position na ye na ndako na nga, namoni Kibinda na Zoe baye kozwa nga, bayebisi ngai boye eza na kopi moko bapesi bango, eza ya mbongo me baza mibale, baza kaka na manduki mibale, nasalisa bango nakende na kopi wana nakangela bango defensive, bango nde bayebi place mbongo ezali. Soki babeti mbongo wana tokokabola, eza mbongo ya bien. Nakendaki nasalisi bango, bango lokola bayebaki mutuka, babeti mutuka, bazwi mbongo. Namoni balingi bakima nga, nalandi bango, kolanda nalandi bango, tomati moto, tokomi liboso, tomoni embuscade ya basoda, tobeti masasi na embuscade ya basoda. Ale tokiti na bamoto, tokiti na bamoto, ngai na motu oyo amemaki mbongo tokendaki nzela moko, ye master oyo akendaki nzela na ye, tokendakendaki nzela na ye, toye kokutana biso nyonso na Mugunga. Ere tokutanaki na Mugunga, ye azalaki te, tozalaki epa bamama bokilo ya master oyo abengaki biso.
Yaka. Mama Bokilo. Voilà Maman Bokilo.
Tozalaki epa mama bokilo ya master oyo abengaki biso, mpo tokomaki na Mugunga na 19 heures. Tolali wana na ntongo mpo bakabola, master akabola mbongo, bagele mbongo na mwasi na ye, mwasi na ye wana bagele mbongo na mwasi na ye. Nga nasali ndeti kotomboka moke boye, baye kopesa nga 3000 $ na 1 million de francs. Mbongo nyonso etikali. Natuni ye siko mbongo ya moninga oyo tozalaki na ye, balobi yo te, bango moko bayebi, bazwi mbongo nde babombeli ye. Nayebisi bango botanga kasi mbongo wana nyonso, toyeba montant ya mbongo oyo toyibi. Baboyi kotanga mbongo, batikali nango ti ndenge tokendaka, toyebi montant ya mbongo te. Nde kokangama na biso. À part ça wana, mama napesaki ye 800 000, mwasi azalaki gérant ya mbongo wana nyonso. Bongo natunaki master, ndenge nini yo ozozwa mbongo ya bato ebele osimbisa mwasi na yo? Réponse apesaki nga, alobi biso toya mibali, tokoki otambola na mbongo te, ifo mwasi atambola na mbongo. Mpe mwasi asengaki nga pesa nga na 3000 na yo wana nasimbela, nalobi rien, eza mbongo ya moke, ekoyebana te na poche. Na 1 million nazalaki nango, ezalaki billet ya ba 20 000 20 000, eyebanaki mpe te na poche. Ti ndenge nalobi bosava bino lokola bogangeli mbongo, botikala na mbongo wana, boyebi bien ke eza mbongo ya makila. Natikeli bango mbongo wana, nga nasimbi nzela, nakei, nakendaki na kanda, naketi epa master oyo, nazwi master oyo apesaki nga numero ya telefone, nazwi numero ya telefone, napesi master. Master abengi mobali na ye, mobali na ye agere ye. Bon, ndenge bakutanaki, ndenge bapesaka ye 110 $, nayebi te, nazalaki mpe lisusu wana te.
Motard. Parce que souvent on dit non, les motards sont innocents, tout ça, tout ça. Yaka olobao, kama Mswahili, kama nini? Yaka. Ilikuwa kae.
Tuambie jina yako.
Jina
Jina yako.
Bakanga Bolende. Mie balinikamataka ni batembezi. Sa nilifika pale fasi kwenye balikuwa, nikakia kuta mambo yao haiko ya bien. Nikatoka pale, tulikuwa moto ine, nikatoka na moto moya nikakimbia nayo, na mpaka vile ngisi balienda fa mambo yabo sikukuwaka tena.
L'assassinat, la famille Sadiki, le grand opérateur économique dans la ville de Goma et dans la province du Nord Kivu, est attendu avec impatience toute la population. Je remets entre vos compétences Assassins et tous les complices dans ce dossier. La République entière attend de vous la rigueur de la loi. Le 2 octobre, vous avez appris qu'on a assassiné une dame à Keshero, à l'entrée CBK Ndosho, dans sa chambre. Et parmi les enfants qui habitent dans la même maison, c'est la même famille, on a retrouvé des munitions. Après enquête, nous avons mis la main sur ces trois bandits, dont l'un est ancien ou il est encore M23.
Baraka Mnyamari.
Bilikuwa juu
Tukutane hapa.
Sie hapo mtu alianza tuita telefoni.
Volume sema sana.
Iko natuambia tumpatie makuta, tukaenda tunamrekodi. Sijua kama toshapi nimero ya niita, akasema se kama hatumtumie makuta aseme atatuua. Juu kuko mwenye aisha mpatia makuta atuue. Mie nikamtumia makuta na ule juzi asema alikuwa pamoja na mama kule kwa alikuwa anachangulia, akawa anamfuata akaingia mshamba yake akampiga masasi akatoka na sisi tulikuwa na mikono kule chini.
Donc inaonekana uona sema haiko ndio muliua mama yenu.
Haiko mimi nilimuua kabisa. Mimi mwenye alimuua tuko na marekodi zake na nimero yake tuko nayo.
Sasa mutafaa nini pour que l'État iparvenir kumunani juu mujinnocenter?
Anapasha tusaidia, tunapatia ile nimero na zile marekodi zote na jina yake yote.
Masasi qu'on a trouvé dans leur chambre.
Na masasi walikutana mle nyumbani kwenu ilikuwa nani?
Ni abana waskari.
Masasi walikutana mshamba ule mtoto Faraja, akasema sasa ni masasi ya mzalendo mwenye kule kufuru.
Source zingine zinasema ase mama mbele ya mamako kukufa alikuwa isha alerte watu, ni kweli?
Ndio, na mimi nilialertaka wote kabisa, nilipana zile mamesaje zote. Waliomba makuta tukazipana.
Makuta ngapi ulipokea?
Waliomba $900, tukapatia $500. Ndio sasa mama yeye alibaimba makuta zake sasa.
$500 jo bamuue.
Faraja, ile masasi walikutana mle mshamba yenu ilitokea wapi na ilikuwa inafanya nini?
Ilikuwa ya
Ile masasi ilipatikana mule mushambre juu pale kunyumba kunafikaka basodani ba familie banafikiaka mule mushambre banalala banapumzikia mule. Kisha mwenye nayo ni koloneli mubazalendo iko kufro Masisi, aliendaka akaiacha mule na sijue kurudia yangu mie niko na fungulo naye iko na fungulo sana kuya tu anajirepoza kemule. Siku balitoka tu generali wabo iko na baita ase baende, njo akaisahabu mule akaiacha mule. Mie nilikuwa Bukavu kurudia, njo nilikuwa namaliza nisemeni hapa na nilikuwa nalala. Sasa hii événement yenye ilikuwa njo bafie balikuyaka, nikaona banishitukia na ninalala niko nafuata film. Après pale njo balifu yake mzuri mushambre, bakakutana ile masasi mukarto me mwenye aliacha pale ni soda likuyaka pale kunyumba na sai bakamuita anaweza témoigner kwa ile masasi.
Le père de l'enfant, le bébé qu'on a tué, est là. L'assassin est là. Les armes sont là. Voilà, nous sommes toujours à la disposition de notre population. Papa, tu as un mot à dire? Allez-y.
Mzazi, angalia huku.
Angalia ba journaliste.
Ilikuwa namna gani wakati waliua mtoto wako?
Mikuwa mtoto wangu alikuwa gérant wangu na njo mtoto wangu wa pili alikuwa na miaka 24. Ile siku usiku tukaingia kwa nyumba, ilikuwa na 0h40 minutes, nikasikia batu wanasaccager nyumba mzima, baliingia watu mbili, bakakata milango ya lupango, bakaingia bako batu 10, bakakuwa 12 munyumba. Balikuwa wote walikuwa na vala tenue mwabale 10 wote walikuwa tenue, wawili walikuwa bana bunduki, walikuwa bana tenue, walikuwa na vala civil. Bakaua mtoto yangu, balimchomola munyumba yulu, bakashuka naye chini, bako namukimbiza panda 20 mètres hivi, akaanguka na njo walikuwa wameshampiga risasi. Mimi kutoka nyuma kwenye walikuwa wananipigia kule nyuma, kurudia mbele hivi, soda moya akachomoka kwa nyuma akapika risasi, mwana iko nakimbia, wote wakapita njia moya Karundu hivi, makuta yote bakabeba nani avenue Bujovu ka Butembo.
Wewe huko mbele. Wewe. Ngoja hapa. Njoo ile uliwaka mtoto wa papa.
Oh, mimi naweza sema mie siaka uwa mutu isi maneno ilikuwaka, nilikuwa niko kunyumba, mimi kunyumba bo, nilikuwa na wengine barafiki. Sasa walikuwa barafiki baba bakiniita bakiniambia seme oh, bako nafasi kwenye kuko makuta sasa twende tumika hapo. Tukienda tukifika, mie siwe tumikisha bunduki. Kazi yangu yenye nilikuwa nafanya mie banifasa vile sécurité de garde wa nchi. Basi ndio vile sasa waliingiaka munyumba, mie nilikuwa niko nje nikisikia masasi napiga au wakikuya saa huko nani intervention kuyaka kutoka tukikimbia ile kukimbia njo kienda kuenda sasa, tukienda kala fasi moja makuta yenyewe walinipatiaga bakinipatia saa 20,000 francs, bakiniambia ndio makuta yenyewe ilipatikana. Basi kitoka tukienda njo vile.
Sasa sana kwa leo utatumika busiku anatumika busiku.
Hapana.
Surpris. Nalandi yango na baréseaux sociaux, nalobi ce n'est pas normal quand même. UDPS ezali parti phare, même si eza minoritaire na Union sacrée, minoritaire na gouvernement, na parlement, mais c'est l'un des partis phares. Et puis ezali parti présidentiel. Tata mokonzi lelo parti na ye ezali UDPS. Débat ya motu ya boye, okosala yango neti ballon d'essai, neti ndeko Kabuya collègue asali. Non, c'est dangereux na période oyo ya biso. D'abord, buku likonzi yango moko, constitution elobi ke bakoki koinitier démarche moko te ya korevisiter ye soki toza na état de siège, état d'urgence ou toza na intérim ya pouvoir au niveau ya chef de l'État. Ndenge tosalaka awa mbobimbo, le chef de l'État expédie les affaires courantes, ekosalama te. De deux, initiative comme ça, fallait abanda nango na Union sacrée, puisque ye engagé biso nyonso. Mais tokamwaka, tomoni UDPS abandi consulter bato. De quel pouvoir? UDPS aza combien? Combien ya badéputé UDPS aza nango?
Aza na plus de députés koleka baparti politique nyonso.
Ok, UDPS, toloba UDPS na mosaïque baza 150, nous sommes 494 lelo. Soki biso nyonso toselege contre UDPS, majorité ekobaluka te. L'UDPS risque d'aller à l'opposition. Kobosana te, ndeko mama Naomi, papa Zeng, awa kaka na mboka oyo tosalaki mapona ya 2018, Kabila azwaki majorité. Majorité wana esefritaki te, eza lelo. Donc faites attention, ce qui est arrivé à Kabila peut aussi nous arriver aujourd'hui. C'est pourquoi qu'on minimiser capacité à résistance ya bapartenaire.
Mais qu'est-ce qui vous dérange?
Ce n'est pas puisque tozali.
Qu'est-ce qui vous dérange dans cette initiative? C'est quoi le mal?
L'initiative, c'est quoi? Nous, nous ne sommes pas contre la révision. Pour moi, par exemple, la Constitution n'est pas une Bible.
Oui.
On peut la retoucher. D'ailleurs, elle-même, elle a prévu des articles qu'on peut retoucher. Je rappelle ici en passant, ce n'est pas la première fois Kasavubu, premier président de notre pays, a révisé la Constitution. Avec la Constitution de loi Luluabourg à 64 qui est déplacé la capitale à Kananga. Après lui, Mobutu a changé 15 fois la Constitution. Mzee est arrivé, il a d'abord aboli toute la Constitution, il a mis une autre Constitution. Tu sais, Joseph Kabila a retouché la même Constitution ici en 2011. Et le président Félix, je ne dis pas qu'ils ont fait mal, c'est parce que quand on gouverne, il faut aussi changer. Mais nous, nous disons ceci. Quelles sont aujourd'hui les raisons qui nous pousseraient à faire ce genre de débat pendant que le pays est encore en guerre?
Il n'y a aucune raison.
Il n'y a pas d'opportunité.